Sasa watu wangu wa nguvu, leo hapa bwana, nataka nielezee uchanganyaji wa zege. Nitaelezea kwa kirefu kidogo kwa sababu naona hizi mada zimekuwa ni ndefu sana, haziishi. Kwa hiyo nitaongeza urefu wa video ili tuweze kwenda kasi kidogo. Uchanganyaji wa zege ndio naoelezea hapa. Zege huweza kuchanganywa kwa mikono au mashine. Hii mashine tumezoea tunaita jina maarufu kwa jina la mixer, ile yenyewe inaitwa concrete mixer. Kwa kazi bora na za kiwango ni vizuri kuchanganyia kwa mashine. Hizi kazi kubwa zote humu kwenye magorofa, sehemu zote ambazo zinahusisha kazi kubwa ni vizuri kuchanganyia mashine. Mashine huchanganya saruji. Hii saruji inamaanisha simenti. Yaani mashine inachanganya mchanganyiko wa simenti, mchanga, kokoto na maji vizuri kuliko mikono. Yaani mashine inachanganya vizuri kuliko mikono. Kwa hata video zetu humu kwa sehemu kubwa utaonyesha uchanganyaji wa mashine, na hivyo kupelekea kupata zege lenye viwango na kufikia uimara unaotakiwa mara itakapokauka. Zege inakuwa na kiwango kinachotakiwa. Pia vile vile uzuri wa kuchanganya kwa mashine, kazi kubwa inafanyika kwa muda mfupi, tofauti na kutumia mikono kuchanganyia zege. Kwa mikono itachukua muda mrefu. Kuna aina mbili za mashine za kuchanganyia zege. Kuna mashine zenye mdomo mmoja ambazo hata humu mtaziona. Hii video yote itaonyesha mashine yenye mdomo mmoja, hautaiona yenye mdomo miwili hapa. Kwa hiyo kuna mashine yenye mdomo mmoja ambayo hugeuka nyuma na hugeuka mbele. Ukigeuka nyuma inakuwa tayari kupakia vichanganyishi vikavu. Mwendesha mashine huwa makini muda wote. Akishapakiliwa vichanganyishi, yaani mchanga, kokoto na saruji, hugeuza mdomo na kuelekea upande wa pili tayari kwa kuanza kuchanganya. Akishachanganya anaugeuza uelekeo wa mzunguko ili amwage zege. Tazama kinachofanyika kwenye hii video utaielewa vizuri. Hapa pia vile vile kuna mashine ina midomo miwili. Hii sasa haipo kwenye hii video, hautaiona. Mdomo wa nyuma na mdomo wa mbele. Mdomo wa nyuma ni kwa ajili ya kupakilia vichanganyishi vikavu, yaani mchanga, kokoto na sementi. Vifaa hivi huwekwa kwenye bucket na baadaye mwendesha mashine hunyanyua hii bucket na kujaza vichanganyishi kwenye mtungi wa mashine tayari kwa kuanza kuchanganya zege. Zege likiwa tayari, mwendesha mashine hubadili uelekeo wa mashine na kuanza kumwaga zege taratibu. Hizi hujirudia hadi kazi inaisha. Yaani mfumo unakuwa ni wa kujirudia hivyo hivyo, atakapoanza mwanzo mpaka mwisho ndivyo mpaka kazi inaisha. Kuchanganya vichanganyishi vikavu afu baadaye unaongeza maji. Hapa inakuwaje? Ngoja nikueleweshe vizuri. Kunakuwa na watu katika mchanga, wengine kwenye kokoto na wengine kwenye sementi, na mtu mmoja katika maji. Mnapima sementi, kisha mnapima mchanga na baadaye kokoto. Wakati huo huo mashine ikiwa inazunguka. Baadaye mnaweka maji nusu ya kipimo kilichopendekezwa, afu baadaye unakuwa unaongeza kidogo kidogo mpaka zege liwe tayari. Inategemeana mtengenezaji wa mashine amependekeza muda gani wa kutumia kuchanganya mashine, mchanganyo mmoja wa mashine. Lakini kwa kawaida huwa ni vizuri sana mashine iweze kutumia muda usiozidi dakika 2, inatosha kabisa. Zaidi ya hapo kokoto zinaweza zikaisha, yani ile mashine zinaweza kugonga gonga mpaka zile kokoto zenyewe zinakuwa mchanga. Kwa hiyo dakika 2 zinatosha, kokoto inatakiwa iwe hivyo. Unatanguliza maji. Jinsi ya kufanya, unatanguliza maji alafu kichanganyishi vikavu, baadaye unamalizia maji. Pia unaweza tanguliza maji kidogo kisha sementi, baadaye unaanza mchanga, baadaye kokoto, wakiwemo mchanga wengine baadaye wanaweka kokoto. Wafanye hivyo mpaka wakamilishe mahitaji ya mchanganyiko huo mmoja. Mashine itakuwa inazunguka wastani wa dakika 2 zinatosha, haitakiwi kuchukua muda mrefu sana. Mashine ikiwa inazunguka inaweza kusababisha kuanza kusaga kokoto. Hili nimelifundisha mara nyingi. Kokoto zinaanza kupungua ukubwa, zinapukutika, zinageuka na nyie mchanga. Vipimo vya vichanganyishi ni maboksi ambayo hapa si ya kufafanua sana kwa sababu kwetu Tanzania hatutumii sana maboksi, ambayo yenyewe huwa yanatengenezwa kwa kazi hiyo ili kuwa unakiwa makini, yani inatengenezwa kwa kazi hiyo ili kuwa na kika wa kipimo. Unakuwa na uhakika wa kipimo wakati wa kupima, haitakiwi kujaza vichwa. Ukifanya hivi utakuwa unapoteza vipimo. Pia kuna spedi, tumezoea kuita chepe, wengine wanaita koleo, wengine bereshi.
Unavyoita kwenu huko huko, haviruhusiwi kutumika kama vipimo badala ya maboksi kwa sababu haitakuwa rahisi kudhibiti vipimo, na tukishindwa kudhibiti vipimo basi tujue tunaenda kulazimisha zege lisilo na viwango. Haya maboksi saizi hatutumii, tunatumia ndoo. Kwa hiyo badala ya maboksi hapa zitumike hizi ndoo. Naona watu mnaona video zote naonyesha watu wanajitwisha ndoo. Basi hizo ndio zitumike, zenye ukubwa unaolingana. Kama kutakuwa na jua kali, tusitiri mifuko mingi jirani, yani ile tusiweke kabisa ile mifuko mingi jirani na mashine, itakuwa inapigwa na jua. Jua linasababisha kuzalisha zege hafifu. Kama hutakuwa na ulazima wa kuleta mifuko mingi jirani na mashine ya kuchanganyia zege, basi yafaa ifunikwe kuzuia jua. Kwa hiyo jua sio zuri sana likiwa na zege ikipigwa, no, sementi ikipigwa muda mrefu kwenye jua huwa si zuri sana, inaweza kupunguza ubora kiasi. Kama mchanga una unyevu, basi inatakiwa tuongeze kiasi cha 25% tu ya kiasi cha mchanga tulichoweka ili kufidia mchanga utakaokuwa umepungua kutokana na unyevu, na kuongezeka kwa saruji itaendana na kiasi cha mchanga ulioongezwa kutegemea uwiano uliotumika. Kama mchanga umeloa kutokana na mvua, haina haja ya kuongeza kingine cha mchanga kwa sababu mchanga ukilowana hakutakuwa na kiasi kinachoongezeka. Mchanga ukinyeshewa ni sawa na mchanga mkavu kwa maana ya kujishindilia, hivyo hakuna kiasi chochote cha kuongezwa. Hili pia nichalifundisha sana, sina haja ya kufafanulia sana, nimefundisha sana kwa nyuma. Kokoto zikiwa kavu zitahitaji maji mengi tofauti na kokoto zikiwa zimeloa. Inatakiwa umakini wakati wa kuongeza maji. Maji yakizidi kwenye zege huleta udhaifu katika zege. Kama zege, yani mazege ambayo wanakuwa wanachanganya na gari, linaweza kupatikana, basi mteja anaweza kuagiza zege kutoka kiwandani. Kama ikiwa ni zege la mashine, basi watu watahitajika wachache kwa ajili ya kusambaza, kushindilia na umaliziaji. Mashine za zege zinatakiwa kusafirisha kila baada ya kazi kuisha ili kuondoa zege na tope la zege na lile tope la zege lote ili kuacha mashine ikiwa safi kabisa. Mashine itatakiwa kufanyiwa maintenance kila mara kwa kipindi kilichopangwa. Hakikisha mashine inawekwa grease na kucheki sehemu za umeme kama mashine ni ya umeme na sehemu nyingine zote ni muhimu. Tahadhari ichukuliwe wakati wa kazi ya zege. Wahusika wote wavae vifaa vya usalama ikiwa ni pamoja na maski ya kuzuia vumbi. Kuna magambuti yenye chuma mbele, japokuwa wengi hatumii sana haya, tunavaa tu ya Dunlop. Kuna gloves za plastiki, kuna overall, kuna kofia ngumu. Wapo kwenye kofia hapa hazitumiki sana kwa sababu watu wanatumia kujitwisha ndoo kichwani. Kuna miwani ya usalama, viziba masikio kwa wale walioko jirani na mashine ya kuchanganyia. Hivi vitu ni vya msingi sana kutumika licha ya kuwa wengi huwa hawavitumii, lakini ndio vitu muhimu sana vinavyotakiwa viweze kutumika. Nadhani kwa hapa sasa utakuwa umenielewa kwa kiasi fulani na hili somo utakuwa umelipata vizuri. Kwa hiyo mashine zote tulizoendelea kuziona hapo ni mashine za mdomo mmoja kama nilivyokuwa nimekuelezea na ninakusisitizia tena. Asante sana kwa kunisikiliza, na ili ukitaka kuendelea kupata elimu zaidi kama hizi zinazohusiana na mambo ya ujenzi ni hapa hapa kwa Mjenzi wa Nyumba. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba TZ. Nashukuru sana na asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa video zaidi na zaidi. Shukran.